Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ameliagiza jeshi la polisi mkoani hapa kuendelea kumshikilia mkurugenzi na viongozi wote wa ghala la Matrix wilayani Kyela hadi hapo atakaporejesha fedha zaidi ya milioni 96 za wakulima wa zao la kokoa wilayani humo, huku akitoa masaa 24 kukamatwa kwa vigogo wengine watatu waliogawana fedha zaidi ya milioni 208 kutoka chama cha ushirika cha Malihai. Homera ametoa maelezo hayo wakati akipokea taarifa ya kamati ya uchunguzi wa udanganyifu katika mfumo wa stakabadhi ghalani, ambapo uchunguzi huo umebaini vyama vya ushirika zaidi ya 29 vikihusika moja kwa moja na kufanya udanganyifu katika mfumo huo kwa manufaa yao binafsi. Mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi Mayela Ndimbo amesema vyama hivyo zaidi ya 29 vimeshiriki kufanya udanganyifu katika kuongeza idadi ya magunia katika ankara ya mauzo, ambapo magunia zaidi ya 1400 yamebainika kuongezwa na vyama hivyo, ikiwa ni tofauti na idadi ya magunia iliyopelekwa katika maghala na kupelekea viongozi hao wa vyama kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kitu ambacho ni kinyume na mfumo wa stakabadhi ghalani. Kutoka hapa wilayani Kyela mkoani Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Kuna wahusika ambao mtunza ghala wanatuambia sijui wengine hawahusiki, sijui mkurugenzi hahusiki, sijui wanahusika ni wataalamu tu, sijui manager tu. Hiyo sisi haituhusu. Tunachohitaji wa viongozi wote wa ghala la Matrix wataendelea kushikiliwa mpaka hapo watakaporejesha fedha ambazo ni zaidi ya shilingi kwa sasa milioni 96,242,245. Wanatakiwa zirejeshe hizi fedha, ndipo ndo tuwaachie. Bila kurejesha hizi fedha hatoki mtu. Na nakuelekeza kamanda wa polisi wa mkoa, tusicheke nao hawa watu. Haya ni masiara. Changamoto imetokea kwenye ghala la Matrix. Tunawaambia warejeshe fedha, wanaleta uswahili. Serikali haina uswahili. Serikali inachotaka ni matokeo. Tunachohitaji sisi ni fedha hizo milioni 96, wakae wajipange, warejeshe milioni 96,242,245. Malihai AMCOS iliingiziwa milioni 208,768,840 katika akaunti ya chama hicho, na baadaye wakaziondoa hizo fedha zikaenda kwa bwana Richard Florian Mtemu ambaye alilipwa milioni 98,995,350. Bwana Jackson Gervas Monet alilipwa shilingi milioni 92,040,690 na Bwana Juma Kisakoja Mabunda alilipwa milioni 15. Kwa hizi fedha ziligawanywa kwa watu watatu tu, na ile hali mnatuambia kuna wakulima. Maanake hii ndo dhana ya kuingiza wakulima hewa. Kwa hao nao washikiliwe na jeshi la polisi, watusaidie kwenye kutoa ushahidi. Lakini jambo lingine, viongozi wote wa AMCOS zilizotajwa wataendelea kuripoti kituo cha polisi mpaka hapo ambapo watakapokuwa wamejiridhisha na TAKUKURU kwa ujumla na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, mpaka hapo atakapokuwa tumejiridhisha kabisa kwamba mmemaliza madeni yenu na hamshiriki tena jambo hilo. Kwa hiyo mtaendelea kuripoti. Achana na wale ambao hawajaleta magunia yao, wale wanashikiliwa na watakamatwa. Nimetoa masaa 24 wakamatwe tena. Hizi gunia 500 hizi lazima zirejeshwe kwenye magodown ili ziweze kwenda kwenye mnada unaofuata. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe rai kwa vyama vya msingi, mkifanya udanganyifu tutaendelea kuwakamata. Mfumo huu una mifumo rasmi. Kuna mkulima, kuna kiongozi wa chama cha msingi, kuna msafirishaji, kuna mtunza ghala, kuna mnunuzi na kadhalika. Lazima waendelee kubanwa ili waeleze kwamba huu mfumo waliokuwa wanaufanya na hasara wanaosababisha, magunia lazima yarudi ili wananchi waweze kupata fedha zao.
Uchunguzi ulienda ukabaini kwamba baadhi ya vyama vya msingi katika wilaya ya Kyela vimeshiriki kufanya udanganyifu huo, kwani viongozi wa vyama hivyo walikuwa wakifanya mawasiliano na wasimamizi wa ghala la Kikusya hususan Mr. Bwana Lazaro Hamisi Kasika na Frank Marwa Mariana ili kuongeza idadi ya magunia katika ankara ya mauzo, yani catalog, na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Aidha, idadi hiyo iliyoongezwa katika ankla ya mauzo ni tofauti na idadi ya magunia halisi yaliyoletwa na AMCOS hizo katika ghala na kurekodiwa katika kitabu cha mlinzi na ghala la Kikusa kwa maana ya gate pass. Mfano, katika mnada wa tarehe 4 mwezi wa 9 2023, yani mwaka 2022, Mababu AMCOS iliingiza magunia 65 ya kakao kwenye gate pass katika ghala la Kikusa, wakati ankla ya mauzo ikionyesha wameshiriki katika mnada kwa magunia 124 ya kakao na hela kulipwa.